Baba anakuita, ilikuwa vipi adabu za Nabiullahi Musa? Nabiullahi Musa amekaa mbele, wao nyuma, wanamuongoza barabara. Vipi? Nabiullahi ilitakiwa akae nyuma, alafu wao wakae mbele wamuongoze njia. Wanasema walikuwa, angalia adabu za mwanamke wa Kiislamu, walikuwa wameshika mawe madogo madogo, vijiwe vidogo vidogo, Nabiullahi Musa yuko mbele, wakitaka akate kulia wanatupa kajio upande kulia, anakata kulia. Wakitaka akate kushoto wanatupa kajio kushoto, pop, anajua no, left left left, keep left, anakata kushoto hadi ukafika nini? Aya. Sasa jambo faida kubwa tuipate hapa kina wanawake wa umma ni kwamba mtoto wa Nabiullahi Shuaib, binti yule alipomwambia baba yake Shuaib, mpatie kazi Musa, unajua alikuwa na maana gani? Ana maana baba, mimi pahala pangu ni nyumbani, sio kutoka kwenda kuchota maji. Mlete Musa mwaminifu mwenye nguvu afanye hii kazi ili mimi nikae wapi? Nyumbani. Kwa hiyo yote haya mwisho wake anataka fanya nini? Akae nyumbani. Mwanamke akae wapi? Ndio maana ukiangalia Nabiullahi Adam alayhi salam alipoumbwa alihadharishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije shaitani akakutoweni wapi? Peponi. La yukhrijannakum shaytana min aljannati fatashqa, akusema fatashqaya, asikutoweni nyie wawili ewe Adam na Hawa, huyu shaitani peponi ukapata tabu wewe Adam. Umeona? Akapata tabu nani? Hakusema mkapata tabu nyie wawili, alisema ukapata tabu wewe Adam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hawa nimemuumba akae nyumbani na Adam ndiyo atabika afanye kazi. Kwa hiyo asije akakutoeni peponi ewe Adam na Hawa ukaenda kupata tabu ewe Adam uko ardhini. Kaa peponi usimsikie shaitani. Tufahamu ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni dharura, ikiwa kuna dharura na katika pahala mwanamke usio mwanamke wa sabah alkhairi kuanzia farashi paka mudiri, mshikamo shikamo na ubani mdomoni kwa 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 na handbag na kaufunguo kazungusha hivi, sio wanawake hivi. Ikitokea kuna dharura ya kufanya kazi, basi usilainishe sauti yako mbele ya wanaume, usivae nguo za zisizokuwa na heshima, usiende na rangi 70 kazini kama kasuku wa Brazili, usivae nguo za fedheha, usivae nguo za kubana, yani nguo za mwanamke wa Kiislamu, usichekecheke na kila anayekuchekea. Sababu kuna wengine kazini Hamad akiingia nyumbani Rashidi, sauti inakuwa kiume shekhi. Fahamu habari hizi. Kazini kule yule Hamad anakuwa Hamad, lakini huko mme anaitwa sauti ya kiume Khalfan. Kule wanalainishiwa, huko wanakaziwa sauti. Yote mashakila ya ndugu zangu Waislamu. Tupate kumaliza ndugu zangu Waislamu, kitu muhimu sana, kuhifadhi siri za nyumba. Mimi nasema kuhusu mwanamke kufanya kazi iliyobaki, wa ma ala rasulillah, nimefikisha kazi kwenu. Katika mambo muhimu sana katika nyumba ni kuhifadhi siri za nyumba. Hifadhi siri za nyumba. Wangapi ndugu zangu Waislamu, siku usiku au asubuhi wanaanza kuhadisiana makazini mambo ya fedheha waliyofanya usiku. Wangapi? Wangapi wanahadisiana mambo machafu, hadisi wallahi, takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ard, karibu mbingu itapasuka na ardhi ipasuke kwa maneno wanahadisiana marafiki zao. Sikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama, mtu mbaya, mshari mbaya kuliko wote katika daraja, katika manzila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu yafdi ila imra'ata wa tafdi ilayhi thumma yanshur sirraha. Anakuwa mtu amestarehe na mke wake au na mume wake, afu asubuhi anakwenda kutoa siri. Hakuna mtu mbaya siku ya Kiyama mbele ya Allah kama huyu, hakuna kama huyu. Wanahadisiana kila kitu cha ndani na cha ndani, kila kitu. Tallahi, kijana ambaye nimeingia siku moja katika ofisi moja bila haya, asikia mabinti wawili wanahadisiana yaliyofanyika na waume zao jana usiku. Hakuna watu wabaya siku ya Kiyama kama hawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuhifadhi siri Na mashakili ya nyumbani vile vile, sio lazima jambo hilo. Mashakili ya nyumbani sio lazima wajue mtaa kuanzia nyumba ya 10 hadi nyumba ya 10 upande huu. Hapana, mambo ya nyumbani yanabaki humo humo. Na daima ninasema hata ikiwa hakuna lazima kuingiza baba na mama wa mke au wa mme, mama mkwe au baba mkwe, sio lazima, yabaki humo humo, sio mushkila. Ukianza tu waza mama kanipiga, mama kamfokea, mama kaniambia malauna, mama, kila kitu shehe, mama yako anakuwa anaishi live aqal mubashara ya mashakili ya nyumba yako. Kwa yote haya yanabaki mnayafukia mle mle, na kama mkiweza kuyafukia chumbani au chini ya mto itakuwa khairu wa baraka, lakini katika nje ya nyumba, katika nje ya chumba, mashakili yenu yasitoke kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sisi wanaume tuwe wasaidizi wa wake zetu katika manyumba yetu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhitu thawbahu, anashona nguo yake, wayakhsifu na'lahu, kiatu chake kikikatika hukiunga mwenyewe, wayamalu ma ya'malu rajulu fi buyutihim, na anafanya yale wanayofanya wanaume katika nyumba zao. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata anasaidia kufagia. Ndugu zangu Waislamu, nani kiumbe bora kwa Allah? Nani kiumbe bora kwa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kiumbe bora kwa Allah ingelikuwa mtu jabari mwenye kujiona mimi mtume bwana, mimi kiumbe bora kwa Allah, angeshona viatu, angesafisha nyumba. Lakini ilikuwa akiitwa na Allah tu subhanahu wa ta'ala, hayya ala salah, hayya ala falah, basi alikuwa Bi Aisha sema tallahi, huyu mtume utafikiri hatujui wala hatumjui anapotoka. Akiitwa tu na Allah hajui. Sisi leo nini? Bado dakika 5 wamshaadhini, bado robo saa hadi waqim, robo saa channel mpira Real Madrid Barcelona, mpira nini, half time nini, saa 3 na saa 12 usiku. Afu wengine bado dakika 5 wakati wa saa 3 utaisha, yaani dakika 5 wanaamini kwamba saa 12 bidhabti saa 3 inaisha. Kwa hiyo wataenda kutawadha haraka haraka wao nini, samahani, kuwahi saa 3. Katika wakati wa baridi na wa joto nyakati zinatofautiana kabisa. Huenda saa katika wakati mwingine saa 11 nusu ya usiku tayari huu nani saa 3 imeisha, yani sala ameshaamini akili yake anamwambia saa 12 ndio sala inaisha. Mambo ya mwisho ndugu zangu Waislamu, ili tumalize kwa haraka haraka, utani pamoja na watu wa nyumbani, utani pamoja na mke hasa, utani pamoja na mke hasa, kutaniana na mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, kullu shay'in laysa fihi dhikru llahi fahuwa lahwun wa la'ib, illa, kila kitu kisichokuwa ndani yake na mdhukuru Allah basi ni upuuzi na mchezo, isipokuwa mulaabati rajulu mraata, mwanamume kucheza na mke wake, mwanaume kucheza na nani? Na mke wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ightisali katika chombo kimoja na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahiwahi ile maji, na Bi Aisha anasema da'ali da'ali, niachie niachie, utanimalizia ya Rasulullah, niachie maji. Kwa hiyo alikuwa anakoga hata katika hali hiyo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akishindana mbio kukimbia na nani? Nabi Aisha radhiallahu ta'ala. Yote haya ni kuonesha kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nini? Ni mpole na alikuwa mwenye kubusu watoto. Akasema sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham. Amekuja siku moja mtu anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu Al-Hasan wal Hussein, yule jamaa ambaye anaitwa Al-Aqra ibn Habis asema, ya Rasulullah, vipi unafanya hivyo? Akasema, mimi sijawahi na watoto 10, sijawahi kumbusu hata mmoja katika maisha yangu. Na watoto ngapi? 10, sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, asiyehurumia hahurumiwi. Asiyekuwa na rahma katika moyo wake, kwa hasa kuonea huruma watoto, basi huyo hahurumiwi. Na kukataza tabia mbaya katika nyumba, kitu muhimu ndugu zangu Waislamu, hasa tabia ya usengenyaji ndani ya nyumba. Hii tabia imeenea katika nyumba za Waislamu na imekuwa ni kama vile moto unakula kuni. Alghiba wanamima, hasatan masala ya ghiba. Lazima tukatae watoto wetu au mume au mke anapofungua, sababu sisi leo ndugu za Waislamu tukinyamaza tu, tukaa kimya hivi, Jambo la kwanza litaanza kumtaja mtu Saidi bitiari. Ukisema Saidi tu, ukisema Asha tu, tiyari shekhe mshaingia.